Ala Shabani.
Ambie shehe.
Bwana, wa alaikum salam, kwema?
Asalamu alaikum. Kwema kwema.
Bwana, mimi nataka tuanzie kwanza lile bao la dakika za jioni kabisa. Unichambulie ilikuwaje, ulikuwa wapi au nao ulikuwa ushatoka uwanjani?
Nilikuwepo uwanjani, hatuwezi kukata tamaa kwa sababu mpira ni dakika 90. Unajua watu wanashindwa kuelewa mpira. Mpira una mifumo mingi sana, si ndio? Ukiangalia kweli jana tulicheza chini ya kiwango. Timu yetu imecheza chini ya kiwango, huwezi kuongea uongo wakati ni mpira, ni mchezo wa wazi. Lakini michuano inahitaji ni tekniki, utumie tekniki, si ndio? Kwa hiyo kocha Fadlu alitumia tekniki kama ulimuona Kibu alikuwa anaingia sana kucheza namba, yani alikuwa anaingia kama namba 9. Fadlu aliongea na Kibu akamwambia pita pembeni. Alipofanya sabu alivyoingia Kagoma, si ndio? Alipofanyia sabu Shabaha alivyoingia Noma, ndio mpira ukaanza kubadilika, tukaanza kuona timu ikawa na nini na uhai, na timu ikaanza kufanya nini, kufanya mashambulizi. Sisi tunaojua mpira tulishindwa, tuliona kabisa tunavyojua Simba lazima tutapata goli, na kwa hii mifumo aliyofanya kocha kipindi hiki dakika za mwisho goli tunapata, tulishindwa kuondoka uwanjani, ila mashabiki wasiojua mpira walikata tamaa wakaondoka. Baada ya kusikia shangwe watu wakarudi. Kitaalamu, kocha mkubwa kama Fadlu hawezi kukata tamaa kwa dakika zile, na ndio maana akafanya rotation. Unaelewa maana rotation? Akafanya rotation na ikatengenezwa kitu kinaitwa chemical change of football, tukapata lile goli na ikatupa furaha mpaka dakika hizi hapa tunazoongea. Yeah.
Mabao mawili ya Kibu Mkandaji, Kibu Dennis jana katika mchezo wa jana, nataka umzungumzie na mabao yake ambayo yamewapa alama 3.
Unajua kwa nini Kibu wachambuzi hawamzungumzi japo afunge magoli? Kwa nini wanamzungumza Kibu na Dube afunge magoli? Sababu ipo hivi, unapokuwa na forward kama Kibu, kwa sababu Kibu ni forward, sio striker. Unapokuwa na forward kama Kibu, timu yako inakuwa na uhai. Uhai kwa nini? Ni mchezaji mwenye kashikashi. Kwa hiyo Kibu anapokuwepo ile kashikashi yake, timu pinzani inakosa balance. Kwa hiyo mabeki muda wote wanamwanza Kibu, huku wachezaji wengine wanapata nini? Wanapata nafasi za kufanya nini? Za kushambulia. Kwa hiyo Kibu hata kama asipofunga, ana mchango mkubwa sana kwenye timu. Ila unapokaa vibaya anakuadhibu. Ndio tofauti wa Kibu na nani? Na Dube, si ndio?
Dube ana nini?
Dube ni striker wa kusubiri. Hao tunasema masteka kizamani. Ndio maana Dube lazima utamchoka kwa sababu ni striker wa kusubiri, masteka kizamani. Ule mpira wa Dube ushapitwa na wakati. Wewe ufungi mpaka ukaombewe. Wewe striker. Mpaka ukafanyiwe maombi ndio ufunge goli. Wewe striker. Yaani mpaka ni kwa kwani Musa ufanyiwe maombi eti ndio ufunge. Alafu wote mimi na striker. Alafu sikilizeni. Wana Yanga, acheni siasa za kimpira. Wewe unaenda kuzinduaje tawi Kongo? Unajisifu nimezindua tai Kongo, alafu ndio unapigwa. Yaani una tai Kongo, alafu unapigwa. Nataka nikuulize Saadede. Kati ya Simba na Yanga, nani aliocheza mara nyingi robo finali? Hii michuano ya klabu bingwa.
Simba.
Simba. Wewe ushawahi kuona sisi tunapamba basi tunaenda Kongo mashabiki wa Simba, ushawahi kuona? Wewe ushawahi kuona? Unajua sababu? Hii michuano vita. Hii michuano vita. Ukitaka kuamini michuano vita, uliona kilichotokea jana pale kwa Mkapa. Kwa hiyo sisi tunatambua National Gari wana ndege kibao, wana uwezo kubeba mashabiki wao wote wakaja kwa Mkapa. Wewe ushakuona wanakuja na mashabiki National?
Wanakuja nao.
Michuano hii vita, Yanga kielele chao ndio kimwaponza.
Go.
Kielele, hasa wamepigwa Kongo. Si kielele. Watu wamechukua basi.
Mwalimu Kapolo wa simu.
Wamepola simu, Godi Yanga kapola viatu, wamerudi magari yana vioo, wana vielele.
Magari?
Vioo hamna. Wewe unaenda Kongo, unaenda kutamba Kongo. Watu wamekatagi kule Kongo kule. Wamekatagi. Ukipita na jezi ya njano na kijani unaambia hapa, acha simu, acha viatu, pita. Tagi wameweka jana Kongo huko. Wewe unaenda kushangilia Kongo. Kongo ashazoea vita, unaenda unashangilia. Alafu watu wanakaa wanaiomba kafu, eti kafu, angalieni. Hivi kafu hana kazi ya kufanya, amsikize mwalimu Yanga. Kafu ache kazi za msingi, amsikize mwalimu Yanga, waifungie TP Mazembe eti kisa mwalimu Yanga. Acheni siasa za kimpira, mpira ushabadilika. Umecheza mechi 3 na pointi 1, unategemea uende robo finali. Wewe mpira ndugu yako. Mechi 3 na pointi 1 uende robo finali.
Wenyewe wakipiga mahesabu yao, mahesabu yao wanasema ya kuvunja vidole, wanapata alama zote ambazo zimebakia.
Yepi? Yepi? Kwa siasa wataenda, wakitumia siasa watasema tunamfunga TP Mazembe kwa mdomo, wataenda. Ila kwa mathematical football Yanga hawezi kwenda robo finali. Sisi wenyewe tuna pointi 6, robo finali kufika ngumu.
Tuna sita sisi, pointi 6, robo finali shughuli kwenda. Aende Yanga na pointi 1. Wote kwa sio mpira basi itakuwa rede. Yanga kenda robo finali itakuwa rede, sio mpira. Mpira mahesabu. Arrangement of football. Watakuwa upange mipango yako. Kama umeshindwa kupanga mipango yako huwezi kwenda. Kama unafungwa Lupaso utaenda uende wapi? Lupaso lazima ushinde. Umeona Simba anapocheza kibingwa? Wewe ushai kuona Mwarabu analalamika timu ya Afrika, yani timu ya weusi na bebo, ushai kuona? Wewe toka uzaliwe ushai kuona? Wewe ushai kuona timu ya Waarabu wanalalamika hizi timu za Kiswahili zinabebwa, ushai kuona? Jana mara ya kwanza Waarabu wanalalamika.
Mara ya kwanza.
Simba inabebwa, Simba inabebwa. Cheo kikubwa kile kama hujui. Yaani mpaka nafikia Waarabu wanatulalamika sisi tunabebwa. Cheo kikubwa hajawahi kutokea. Tulishazoea siku walalamikia Waarabu wanabebwa. Leo kibao kimegeuka na tuambia sisi tunabebwa. Cheo kikubwa tushakuwa wakubwa. Sisi tunaangalia dakika tunapiga mpira goli, wao wanapigana sisi tunashangilia huku. Na pointi 6.
Wao wanafanyaje?
Wanapigana kule uwanjani, sisi tunashangilia. Tushakuwa wakubwa. Mwaka gani Yanga amelalamikiwa na Mwarabu amebebwa? Mwaka gani? Wewe nitajie kuna mwaka Yanga alilalamikiwa na Mwarabu amebebwa. Lazima wakubali Yanga, sisi ndio chuo chao, watuangalie sisi. Sisi University of Football, icon ya mpira wa Tanzania.
Nyinyi mnawezaje kwenye michuano ya Afrika?
Sisi ni icon, tuna rekodi kubwa. Mimi nishapigwa goli 4 hapa kwa Mkapa. Nimeenda kupiga comeback goli 5 ugenini. Goli 5 nampiga mtu ugenini.
Zambia.
Oh, na masiala na Simba nini? Simba inapokuja swala la kimataifa inakuwa Bayern, sio Simba.
Mnachanganyikiwa. Eh?
Bayern ina change. Kwani Ibenge sikasema? Ibenge kasema Simba hata iwe mbovu vipi? Swala la kimataifa Simba achana nayo. Ibenge. Kocha mkubwa kama Ibenge anakuambia hilo swala uje ubishe Ally Kamwe. Wewe utajua Ally Kamwe anaujua mpira, mpira unaujulia wapi? Anasema eti wewe mimi ukinichanja natoka damu ya Yanga. Wewe ushawahi kuona damu ya njano? Wewe wapi umeona damu ya njano? Shabiki wowote wa Yanga, yani ili uwe Yanga lazima uwe Simba ukabatizwa ndio uwe Yanga.
Una maana gani?
Yani lazima ubatizwe, yani ukizaliwa wewe Simba, ni ukizaliwa tu Simba Tanzania. Lazima ubatizwe ndio uwe Yanga. Si wapo watu hapa wamebatizwa wamekuwa Yanga sasa hivi.
Wamema timu sasa kuna
Walikuwepo watu Yanga sasa walikuwa Simba wamebatizwa wamekuwa Yanga. Ally Kamwe alikuwa Simba kabatizwa kwa Yanga. Injinia kabatizwa kwa wote. Yaani ukizaliwa tu wewe Simba, hata Isalele ukizaliwa Simba, wewe hapo umezaliwa Simba, waandishi wote wa Simba ndio wamebatizwa wamekuwa Yanga. Wewe na masiana Simba nini? Hii nchi timu ni moja tu. Vilobaki wote ni nini? Ni vikundi.
Hii nchi timu ni moja ambayo ni wananchi.
Moja. Simba wananchi wapi? Si wenye nchi. Wao si wananchi, si wenye nchi. Tunakaa sasa mwananchi na mwenye nchi. Mwenye nchi akija anakuambia bomoa pale, uruhusi kuoji, unabomoa tu. Ndio sisi hapa. Sisi hapa. Wewe Mwarabu analalamika sisi tumebebwa kwa mpira. Hivi hebu tupige mahesabu ya mpira. Unasema refa akaongeza dakika. Kipindi dakika zilivyoongezwa wale Waarabu walifungwa miguu asicheze. Ili useme Simba kabebwa. Dakika zimeongezwa kwa wote. Tumia dakika zilizoongezwa na refa kwa uwezo wako.
Boli litembee.
Refa kaongeza dakika kwa hapa wote nini? Ile inaitwa kitaalamu tunaita double chance. Chezeni wote. Hata kama kaongeza dakika 100 wote mcheze. Hauna kosea. Dakika imbebi mtu. Kwa hiyo Simba kafanyia kazi dakika za nini za upendeleo wa refa.
Kwa ule muda kulikuwa mbele pasha kwa kubaya.
Nisikilize vizuri, hutaki kusema Simba kabebwa, utaonekana sio mtu wa mpira. Yaani utaonekana mpira hujui. Timu kubebwa labda goli kataliwa ndio timu kubebwa, sio kuongezwa dakika.
Unadhani kwa nini Young Africans wameumia sana mashabiki wao na matokeo ya Simba Sports Club?
Sio ana pointi moja. Sio amefungwa hapo kwa Mkapa. Kwa nini usiumie? Wewe umefungwa kwa Mkapa una pointi moja, kwa nini usiumie? Mama Samia nakuomba tafadhali mama yangu. Ili goli milioni 5, si wanasema ukishinda goli milioni 5 Yanga asipewe, kwa sababu hata ukiwapa magoli haya na faida hawaendi kokote.
Tano.
Hela yake kasaidia watoto yatima.
Sio wamefunga goli moja
Goli lina faida gani? Wamefunga goli na Dube lina faida gani goli? Si wamefunga goli lina nini?
si la kutoa loki?
Lina nini lo goli? Goli lina nini? Karudi msemaji wao juzi anaongea tu, tumeonewa sana Kongo, tumepigwa sana. Wewe Kongo una simezindua tawi. After yenyewe kumbe hata sio wa Kongo wale. Madereva wa malori wa Tanzania ndio wamezindua tawi.
Eh?
Yale matawi ya Kongo aliyozindua madereva wa malori wa Tanzania wale. Sio wa Kongo, kuna Mkongo anaweza akawa Yanga, wewe tamasiana mpira nini? Wa Tanzania ndio wamezindua tawi. Wewe tawi Mkongo akazindua tawi la Yanga. Sisi tuna tawi Misri.
Uarabuni sisi tuna tawi Simba. Ukishuka tu airport unakutana na tawi la Simba, lakini hatujitambi.
Airport.
Ukishuka tu Misri tawi hili hapa. Simba Sports Club tawi la Misri limeandikwa na hatujitambi.
Do. Hadi Waarabu wanawakubali.
Hadi Waarabu sasa wanatujua si nani. Hali wanampigia kila siku simu, wanampigia kocha Fadlu. Wale National Hali wanatoa mbinu za kupita. Ndio mbinu za kupita. Ah, kina Dosa umeona? Dosa umemuona? Si Yanga huyo. Tayari hata kabatizwa rudi huku bana. Shughuli imeisha. Watama wote. Wote watama. Huu msimu wote watama. Kwanza timu lao bovu.
Do.
Timu bovu. Yanga mbovu asijifani.
Unaposema mbovu una maana gani Mandala?
Sio mbovu, bovu. Tofautisha na mbovu na bovu.
Kuna mbovu na bovu.
Lile bovu, timu lao bovu.
Do.
Kuanzia uongozi, yani Yanga mbovu kuanzia uongozi. Ukitaka kuamini hadi uongozi mbovu, hawajacheza mechi ya Yanga Queens wamevaa jezi za klabu bingwa. Hawajacheza KMC, nyinyi mlikuwepo waandishi, acheni unafiki.
Wamecheza.
Hawajacheza wamevaa jezi za klabu bingwa.
Wamecheza.
Kwa wewe kiongozi mwenye akianza karuhusu Yanga Queens ikavaa jezi za klabu bingwa. Wewe kiongozi kweli? Hii michuano ya kafu, si ndio? Jezi za kafu. Hizi timu za wanawake takafu hazijulikani, wewe ukavalisha jezi za klabu bingwa. Mnadhalilisha taifa. Kuna muda alikuwa tukue kimpira. Unapotaja Yanga julikane timu kubwa, Simba timu kubwa. Kwa mfumo huu kila siku Simba ataonekana mkubwa. Kwa mfumo kila siku Simba ataonekana mkubwa. Yanga kuanzia yani uongozi mbovu, wachezaji wabovu. Chama ana assist ngapi? Chama ana ngapi assist? Acha ushabiki sadede.
Ushabiki gani?
Ana nakuja Chama na assist ngapi? Mbona ujibu? Ushabiki huo. Sisi makocha ndo tunajua haya mambo. Sisi makocha, professional kocha. Au kuonyesha vitambulisho natembea navyo sasa hivi. Vya ukocha ninavyo, au kuonyesha.
Usionyeshe.
Nisikuonyeshe, nisikilize. Inafikia kipindi Yanga lazima wakubali udhaifu wao. Lazima wakubali udhaifu wao, waache siasa.
Yanga kwani wana udhaifu? Ni wadhaifu?
Sasa timu mwezi mmoja imefungwa mechi 4, sio dhaifu. Mwezi huo mechi 4 umefungwa, sio dhaifu. Kwenye yani klabu bingwa Simba haijawahi hata siku moja kucheza michezo mitatu apate pointi moja. Haijawahi. Hata siku hiyo acheze michezo mitatu apate pointi moja. Hata kama tutatolewa hatuwezi kuondoka na pointi moja sisi.
Hata msimu ambao mnapigwa 5-5 ule mlikuwa mna
Hakuna. Tumepigwa 5-5 tukashinda. Tukaondoka. Yanga atajifananisha na sisi. Kuna msimu tumefungwa mechi 2 mfululizo. Ila sisi tulichokifanya tuliangalia kwenye kundi dhaifu nani, tukamgundua Vipers ndio dhaifu.
alafu mnageuka.
Tulichokifanya tukachukua pointi 3 kwake, pointi 3 wapi? Hapa, ikatubeba tukaenda. Yanga sikapoteza michezo miwili, haitakiwa mtumie TP Mazembe ndio kama daraja ya kupita. Sasa unaenda kutasana na Mazembe upite uende wapi? Kwa hiyo umekosa pointi 3, utaenda wapi Yanga? Shughuli hakuna. Warudi hapa waje mchezo usolo.
Waambie pale Yanga wanakutazama.
Shughuli hamna, mje mchezo usolo. Hamna kazi, mpira ushashinda. Mje huku kucheza. Na msimu kama mji nyinyi mmezindua tawi, sasa mmezindua tawi Kongo. Si tawi letu Tabora. Basi. Hatuna matawi mengi, si Tabora tu inatosha.
Ndo tawi lenu.
Tumemtuma Tabora nisimamishie Yanga, nisimamishie Azam. Ndio ananisumbua kwenye ubingwa. Basi kamaliza kazi yangu, mimi nakunywa juisi tu. Shughuli imeisha. Wabaki na tawi lao Kongo.
Ubingwa mweupe sasa hivi.
Nimemwambia Tabora nipigie Yanga, nipigie Azam. Basi mimi nachukua pointi 3 kwako. Shughuli imeisha.
Wewe una leseni ya ukocha.
Shughuli imeisha baba, nishamaliza. Raundi ya pili namtuma tena Tabora. Nitolee sare kwa Yanga, nitolee sare kwa Azam. Shughuli imeisha.
Tumalize na hili. Jean Charles Ahoua kidogo nichambulie hapa kitaalamu.
Ahoua, ujue unapokuwa mtu ambaye ameongea ukweli. Ahoua hatupi kitu ambacho sisi tumekizoea na Simba. Si wana Simba tushazoea tupate namba 10 ambaye anakupapasi mpaka mwenyewe unapata burudani. Au anatukosea, kama inawezekana ongeze juhudi. Kama imeshindikana dirisha dogo, tajiri Mo kama unaniona. Sasa hivi sije ofisini kwako. Kama unaniona tajiri Mo, tutafute namba 10 hatari. Tutafute namba 10.
Jean Charles Ahoua shughuli imemshinda.
Haijamshinda, inawezekana sifa zimemjaa au labda pressure, siwezi kujua. Ila Simba tulipofikia tunataka competition. Unaelewa neno competition? Kitaalamu hiyo sasa. Competition of football. Kwa hiyo namba kama imeelemewa, wanataka tukuletee mtu. Kama unakumbuka Mkwala tukamletea competition ya Teba. Si ndio? Tumemleta Mpanzu kwa ajili ya nani? Mtare. Kwa hiyo hata Charles Ahoua tumletee mtu kwa ajili ya nini? Competition pale katikati. Simba sasa hivi hatuna ubunifu kwa sababu hatuna kiungo namba 10 mbunifu. Umeelewa mwanangu? Hiyo ndio mpira wa Simba sasa jinsi tulivyo. Kwa hiyo nataka kipindi tukubali ukweli, wana Simba tunashinda kweli, lakini mpira tunaocheza hatujauzoea. Sisi tushazoea burudani.
Shukrani Mandala.
Nashukuru mwanangu.